Hujambo mtazamaji wa Temeke TV, kama ilivyo kawaida yetu huwa tunakuletea habari na matukio mbalimbali yanayotokea katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Utakuwa nami mtangazaji wako Priska Kikoti. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amefanya ziara ya ukaguzi wa miradi ya barabara inayotekelezwa katika manispaa ya Temeke chini ya usimamizi wa TARURA na DMDP. Katika ziara hiyo aliambatana na mkuu wa wilaya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva pamoja na mkurugenzi wa manispaa Temeke Bwana Lusubilo Mwakabibi. Baadhi ya barabara zilizopatwa kutembelewa ni barabara ya Chang'ombe, barabara ya Mchicha, barabara ya Mbosi, barabara ya Kijichi Tuangoma pamoja na ujenzi wa mtaro wa kupitisha maji katika barabara iendayo kituo cha mabasi Tuangoma. Akizungumza baada ya ukaguzi wa mradi wa barabara ya Chang'ombe, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke alikuwa na haya ya kusema.
Tumekuja, tuko na RC, tunakagua utaratibu wa miradi inayofanywa na wafadhili wetu pamoja na sisi tunasimamia serikali, miradi ya DMDP hapa Temeke, na hadi utaratibu wa barabara inayojengwa. Kampuni inayojenga barabara hii ni Nyanza Construction Company Limited. Inaonyesha kwamba haifanyi vizuri, haendi kwa muda unaotakiwa. Na mimi kama mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Temeke nimekuja hapa kufanya kazi. Sikuja kupata orodha ya makampuni yanayofanya kazi hapa. Nimekuja kufanya kazi, mtu anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo kampuni ya Nyanza Construction Company Limited kama hawajajirekebisha, huu mkataba tunakwenda kuuvunja kiutaratibu, kufuata sheria na kanuni zilizowekwa kulingana na mikataba, kwa sababu amepewa kazi kwa miezi 15, lakini mpaka sasa ametumia miezi 11 na mmeona kazi aliyoifanya, ameweka mambo tu barabarani. Na mimi kama mkurugenzi ninayelipa fedha hizi, mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Temeke, nataka Temeke iende mbele na kwa speed even wa 120. Mheshimiwa Rais ametutuma tufanye kazi, na mimi siwezi kukubaliana na utaratibu wa kampuni kama hii ya Nyanza inafanya kazi kwa utaratibu hivi. Kama wanaweza kufanya kazi waende kwa muda sawa, lakini hawawezi kufanya kazi katika manispaa ya Temeke, kwa sababu tunataka mtu ambaye yuko serious na anataka kuipeleka nchi yetu mahali pengine in another level in terms of development. Na hawa ni wazawa, kampuni ya kizawa, wanafanya kazi kila mahali, wanalalamikiwa. Kwa mfano kule Kakonko, mimi nilikuwa Kakonko kule, kutoka Nyakanazi kwenda Kakonko kilomita 50, hata kilomita 1 hawajatengeneza lami. Na leo wamepewa kazi kubwa nzuri, na fedha tunazo, fedha zipo, shida sio fedha, fedha zipo. Management yao nimewaambia, management yao wajitathmini, wajipange, kuja kufanya kazi Temeke ni mahali pengine. Ni afadhali wakaenda kwenye halmashauri zingine, lakini kama mimi ni mkurugenzi manispaa ya Temeke sitakubali kuwa na kandarasi wa namna hii. Na kama asipojirekebisha, huo ndio utaratibu, tutavunja mkataba na mkataba utaisha na atatafuta kazi mahali pengine.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alisema mkandarasi asiyeweza kufanya kazi kwa viwango na kufuata mkataba na sheria hatokuwa na sifa ya kufanya kazi katika mkoa wake.
Leo tumefanya tena tukio jingine la kufanya ziara katika wilaya ya Temeke, lakini hususan tukiangalia tu barabara. Na leo tumeangalia barabara zinazojengwa na DMDP pamoja na TARURA. Sote ni mashahidi ya kwamba tumejionea kazi nzuri inayofanywa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa awamu hii ya kwanza tuna fedha zaidi ya bilioni 333 zinazokwenda kujenga miundombinu ya barabara, masoko, stendi na kuweka taa katika barabara kadha wa kadha kama mnavyoweza kujionea wenyewe. Lakini kwenye manispaa ya Temeke wao wana bilioni 112 kama pointi 4 ambazo hizo ni za DMDP, lakini tayari wana bilioni 8 kama sehemu ya mradi wa TARURA ambazo hizo ni za barabara. Kwa hiyo kwa ujumla kuna zaidi ya bilioni 120 ambazo zinaenda kwenye barabara kwenye upande wa TARURA pamoja na DMDP. Achilia mbali hatujaongelea miradi iliyoko chini ya TANROADS. Kwa hiyo hii ni moja ya barabara ya DMDP ambayo kwa kweli tunajivunia, na kama unavyoona taa, na tuna uhakika kabisa kwamba hakutakuwa na matatizo ya maji. Na katika mradi huu tulioishuhudia DMDP, tunao miradi mingine miwili ambayo tumeiona, miwili au mitatu, ambayo inasimamiwa na ndugu zetu wa Nyanza, na tayari tumeshatoa maelekezo na mkuu wa wilaya ameshatoa maelekezo na mkurugenzi wangu ameshatoa maelekezo. Tuna imani ndani ya mwezi mmoja tutawapima kama wanao uwezo wa kuendelea kujenga au la, lakini kwa namna wanavyoonekana katika miezi yao 15 uwezo wao unatupa mashaka kama miezi 4 iliyobaki wataweza kukamilisha kazi, kwa sababu kazi ya miezi 11 haionyeshi kabisa kama kampuni imejipanga ifasaha kufanya kazi.
Kwa hiyo nimeshaelekeza wawe na mwezi mmoja wa kuwatazama, kama hawaonekani kuwa wana moyo na morali wa kufanya kazi, kwa sababu pesa ipo, na kama pesa ipo maanake tunahitaji barabara ijengwe kwa spidi na kwa mujibu wa mkataba. Kama miezi 11 hakuna kinachoeleweka, maana yake baada ya mwezi mmoja mkurugenzi na timu yake ya DMDP wataangalia namna ya kuvunja mkataba na kumtafuta mkandarasi mwingine anayefaa kujenga. Lakini tukivunja mkataba, maana yake Nyanza atakuwa amepoteza sifa ya kufanya kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tunataka mkandarasi anayeweza kufanya kazi kwa mujibu wa mkataba, lakini pia aweze kufanya kwa viwango vinavyotazamiwa, sio barabara inaharibika ndani ya muda mfupi na wananchi wanapata adha ambayo haistahili. Lakini pia tumejionea mifereji inayojengwa na tulivyoona katika ile barabara ya kutoka pale RTD pale Radio Tanzania kwenda moja kwa moja, au kwa jina nyingine wanaweza kusema Tazara kwa sababu ni karibu tu, inayokuja kutokeza hapa, ina urefu wa kilomita 1.5. Wanaenda vizuri na tuna imani mwezi wa 10 wataweza kukabidhi. Itawasaidia wananchi kwenda huku madukani, lakini pia kurudi katika barabara yetu ya Kilwa. Tumeona pia barabara inayojengwa ya pale Chang'ombe inayokwenda moja kwa moja polisi pale, kutoka polisi unakuja mpaka Temeke mwisho, inakuja mpaka Mtoni pale na kilomita 3.5, na yenyewe tunataka ijengwe kwa lami, tena ni njia nne, ili kuwasaidia ndugu zangu wa Temeke pale kuweza kupita vizuri, na tunafahamu pale kuna stendi ya mabasi itaweza kusaidia sana kupunguza msongamano mkubwa. Lakini upande wa pili tumeona ile barabara yetu ambayo tulianza nayo tangu mwanzo, ambayo tumeshakwisha kutoa maelekezo. Kwa hiyo kwa namna kipekee ninawashukuru wataalamu wetu na nawataka waendelee kuweka bidii ya kusimamia miradi hii. Hizi ni fedha za Watanzania. Rais wetu na serikali yetu na chama chetu cha Mapinduzi kimejielekeza kuboresha miundombinu, na kama nilivyosema bilioni 333 ni fedha nyingi sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini ujenzi huu pia tumeelekeza kwamba uwe na utatuzi wa maji yanayotiririka hasa kwenye kipindi cha mvua. Tumeona pale Masaki kwenda Mlalo pale Tuangoma pale katika ule mfereji wa mita 800 ambao utasaidia pia wananchi kuondoa adha kubwa ya maji katika yale maeneo. Kwa hiyo mimi na imani ya kwamba miradi hii itakapokamilika, si tu kwamba tutasaidia kupunguza msongamano katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, si tu kwamba itawapa wanafuu wananchi kuwahi kufika makazini, si tu kwamba itaokoa bilioni 400 zilizokuwa zinapotea kwa kila mwaka, lakini pia itaweza kuboresha mandhari na kuwapa ahueni wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa katika kujenga uchumi wa viwanda na kumfanyia kila mwananchi kuweza kuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi nampongeza mkuu wangu wa wilaya kwa ufuatiliaji mzuri, lakini namshukuru pia mkurugenzi wetu mpya, amekuja na moyo wa kasi kubwa, na mimi na imani watendaji wa chini yake hawatamwangusha. Lakini pia nawashukuru ndugu zetu wa TARURA pamoja na DMDP wanaosimamia hii miradi. Wito wangu, value for money. Tunataka fedha iendane na mradi wenyewe, thamani ya mradi. Usio unajikuta thamani inaonekana iko chini ya mradi, lakini pesa iliyotumika ni nyingi. Maana yake nini? Maana yake barabara iwe inapitika kwa muda mrefu, barabara iwe inaweza kuwa na vigezo vyote vilivyokubaliana kwenye mkataba na wakandarasi wote. Na hii ni rai yangu, kila mkandarasi anayefanya kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam ajipima mara mbili mbili. Ujanja ujanja wa kuandika kwenye procurement kwamba una capacity ya kuweza kuhudumia barabara kwa muda unaokubalika, alafu kumbe uwezo huu huna, tutakubaini mapema. Na wale ambao wanatuchelewesha, si tu kwamba tunatengua mkataba, lakini pia tunakushtaki kwa kutupotezea muda, kwa sababu utakuwa umepoteza muda wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kupata huduma ya barabara njema, kuwafanya wananchi waendelee kuharibikiwa magari yao, kuwafanya wananchi wazidi kuchelewa makazini, na wewe umetudanganya kwa dokumenti ya uongo, kumbe huna uwezo huo. Na wewe tutakushtaki na tutakufunga kwa sababu umetudanganya na umedanganya serikali na umedanganya wananchi. Asanteni ndugu zangu.
Kufikia hapa mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Kwa taarifa mbalimbali unaweza kutupata kupitia website yetu ambayo ni www.temekemc.go.tz, lakini pia tunapatikana katika kurasa za Facebook, andika Temeke Manispaa, bila kusahau katika YouTube channel yetu andika TMC TV. Ulikuwa nami Priska Kikoti, mpaka wakati mwingine.